Sauti iwe nzuri ndio ushukuru. Kwa hiyo asanteni kwa kuja. Mimi ndo niko nayo naiongoza, lakini kwa kushirikiana na Secretariat ya Yanga ambayo inajumuisha ofisi ya katibu mkuu, afisa habari, afisa mhamasishaji na waajiriwa wengine pamoja na kamati tendaji, tuliratibu maandalizi ya SportPesa wiki ya mwananchi kwa mwaka huu 2020. Na wote kama tulivyoshuhudia, kilele chake kilikuwa Jumapili iliyopita pale uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo dhumuni la mimi kuwa hapa asubuhi hii kubwa kuliko yote ni shukrani kwa niaba ya kamati, kwa umma wa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki ambao wamejitoa kwa hali na mali tangu tuzindue rasmi msimu wa SportPesa wiki ya mwananchi tarehe 22 pale mjini Dodoma, ambapo tulifanya maandamano, tukachangia damu, kwa shamra shamra rasmi kwa mwaka huu zilianzia pale. Lakini kulikuwa kuna mwitikio wa nchi nzima kwa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kutoa misaada na kufanya shughuli za kijamii nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama kamati tunapenda kuwashukuru wanachama kwa kuitikia mwito wa kuifanikisha wiki yetu hii ya mwananchi kwa mwaka huu 2020. Tunajua haikuwa rahisi, wengi wana shughuli, kuna masuala ya biashara, familia na kiuchumi, lakini walijitoa mikoa yote ya Tanzania. Walikuwa wakitutumia habari na zilipanda kwenye mitandao yetu ya kijamii, website na application. Naamini wengi tuliweza kuziona. Kwa sisi kama kamati letu ni shukrani kwa wanayanga kwa mwitikio wao mkubwa. Lakini la pili ni kwamba siku ya kilele tarehe 30 Jumapili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wanayanga wote waliojitokeza siku ile ya kilele kuhitimisha sherehe zetu kwa mwaka huu za wiki ya mwananchi. Wote mlikuwa mashuhuda, uwanja ulijaa, ikabidi tusitishe ukataji wa tiketi. Kwa hiyo wapenzi wetu wengi walibaki nje wakashindwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo sisi haya ni mapenzi kwa timu yao, ni imani kwa timu yao, na tunaomba wapokee shukrani zetu. Na ninaamini walipata burudani ambazo zilikuwa zimeandaliwa, burudani za muziki na zingine ambazo ziliweza kuonekana siku ile. Hakika siku ilikuwa ni ya kufurahi, kama ambavyo sisi tuliita ni Mwananchi Day, ni kilele cha siku ya mwananchi, ilikuwa ni siku ya furaha kwa sisi wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana maelfu ya wanachama, wapenzi na mashabiki waliojitokeza Jumapili. Lakini naomba nitoe shukrani pia kwa wadhamini wetu SportPesa ambaye ndo amebeba kauli mbiu kusema SportPesa wiki ya mwananchi mwaka 2020, lakini pia GSM ambapo tuko nao wanatusaidia sana sana, Taifa Gas, Maji ya Afya, Azam Media ambao ni official media partner kwenye wiki ya mwananchi, kwa udhamini wao ambao ni kwa kiasi kikubwa umeweza kutupa nguvu kufanikisha yale ambayo tulipanga kuyafanya na tumeyafanya. Kwa tunaamini ushirikiano huu utaendelea, ambapo lengo ni kuweza kujenga tunasema dhana ya soka la matumaini au football of hope, ambao sisi kama wanayanga tunajaribu kuileta kwenye jamii ya wapenda michezo wa Tanzania. Kwa mbali na kutengeneza pesa, lakini unarejesha kwa jamii yako. Na ndio muktadha mzima wa sherehe za wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wadau wengine mbalimbali tunawakaribisha kwamba mbali na hawa niliowataja, lakini milango iko wazi. Wote mmeona shughuli zetu za wiki nzima na kilele kilivyokuwa. Kwa tunawakaribisha tuweze kuzungumza kwa namna gani mwakani wiki ya mwananchi tutaweza kuiandaa pamoja, iliwe tukio la kihistoria ambalo linaleta hamasa ya burudani katika soka. Mimi naamini tunaweza kulifanya hili kwa ukubwa, na mpira wa miguu au soka na michezo mingine ikiweza kufana na kuneemesha jamii yetu. Lakini mwisho katika shukrani, sio kwa umuhimu, napenda niwashukuru wasanii ambao walipamba sherehe zetu. Mwaka jana tulikuwa nao na mwaka huu pia wamejitokeza na tuliwaalika na ni wananchi wenzetu. Nikianza na Baba Levo, asante sana. Kuna Chege Chigunda, tunakushukuru. Shilole anasema warembo wote wako Yanga kama nikimnukuu. Asante sana mama.
Kadhalika TMK wanaume wengi tuliona vibe lao lilivyokuwa uwanjani. Mzee wa Bwax ambaye ameendelea kuwaburudisha wananchi kwa vibao vipya kila mwaka. Kwa asante ndugu yetu Made, Billnass na Jinako. Lakini kipekee kabisa tunaishukuru timu nzima ya Konde Boy au Jeshi.
Konde Gang.
Wengi mliona alivyoleta mapinduzi ya namna gani burudani inapashwa iwe kwenye matamasha makubwa ambao kama tuliwafanya sisi. Kwa hivyo nipende kusema kwamba asanteni sana, na tunatarajia kwamba ushirikiano huu kama ambao tulianza mwaka jana utaendelea kwa mwaka mingine inayokuja. Lakini mwaka huu tutaanza mapema kabisa na tutaweza tukashirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali za mikoani ambazo tutakuwa tukizifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati, asanteni sana wasanii wananchi wenzetu. Kadhalika niseme kwamba naomba radhi kwa niaba ya kamati, kwa sababu tunaamini wanachama wa Yanga walisafiri walikotoka mikoani, lengo lilikuwa ni waingie uwanjani kuiona timu yao, kuona wachezaji wapya, kuona burudani, lakini kwa sababu uwanja ulijaa, kwa wengine hawakupata nafasi. Tuliona mamia kwa maelfu wakiwa wamebaki nje wakitamani wapate nafasi. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati naomba huo mzigo wa lawama ni ubebe, lakini tunawaahidi kwamba wakati mwingine tutajipanga kuandaa viwanja vyote viwili, sababu tunaamini kwamba kiu ya burudani ni kubwa na wananchi wako wamejipanga kutoka nchi nzima. Kwa hiyo tutajiandaa kutumia viwanja vyote viwili na namna nyingine ambayo tunaona inawezekana, ili kila mmoja awe sehemu ya burudani. Kadhalika kwa niaba ya kamati, kama kuna mapungufu yote ambayo yalijitokeza, iwe rabsha za hapa na pale, picha ambayo labda haileti mtazamo wa kisoka na ushabiki, tunaomba radhi. Haikuwa nia yetu na hatuwezi kusema kwamba ndio taswira ya klabu yetu ya Yanga, si hivyo. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini na kuyabeba yale yote ambayo yamejitokeza kama kamati. Lakini pale ambapo tumefanya vyema vizuri, kama ambavyo mnaona tukio letu likizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali na wananchi wenyewe, kwa yale yote mazuri, nipende kusema kwamba haya ni yetu sisi wote wana Yanga, wanachama, wapenzi na mashabiki, kwa sababu tuliitwa, tukaitika, tukajitoa kwa ajili ya shughuli yetu. Kwa mazuri yetu, mazuri yote ni yetu sisi wana Yanga. Kwa hiyo niwapongezeni, hongereni sana wananchi kokote kule mlipo. Mwisho kabisa niweze kusema kwamba niwatakie msimu mwema wa ligi ambao tunaweza kuianza karibuni, na nipate kuwaomba kwamba tunawakaribisha uwanjani kama ambavyo tulijitokeza Jumapili kwa wingi. Tuendelee kujitokeza kuipa support timu yetu, tushangilie mwanzo mwisho, kwa sababu lile jina kwamba Home of Champions na wananchi wengi hawalipendi, kwa sababu sasa wananchi si nani, lakini wananchi kwa maana ya namna ambavyo unajitoa kwa timu na kwa jamii, ndio tukajipa hilo tangu enzi za kudai uhuru. Kwa hiyo tuendelee kulilinda jina letu la wananchi kwa kuyafanya yale ambayo yanaineemesha klabu yetu. Kwa mimi niwashukuru, lakini nimkaribishe mhamasishaji wa club ndugu yetu Antonio Nugaz, mzee wa Wape Salamu, aweze kusema machache ambayo nimeacha kwa sababu naamini yeye anapaswa kuyasema. Karibu Nugaz.
Asante. Ni hami hapa. Wana masharti hao. Asante. Kwanza wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kuweza kutufanikishia kila lililo jema ambalo tumeweza kulifanya, na pia vile vile mbali ya wadhamini wetu pia tunawashukuru ninyi waandishi wa habari. Kwa hakika shughuli zilikuwa nyingi, lakini shughuli moja tu ndo ilishika kasi, SportPesa wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, kongole sana kwenu, na pia vile vile kuanzia main club sponsor, mdhamini mkuu SportPesa, he did a great job. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na hasa mwenyewe Tarimba Bas Tarimba alikuwepo uwanjani, ni mwana Yanga na alifurahia kilele cha SportPesa wiki ya Mwananchi. Shukrani pia kwa brand chapa GSM, Ghalib Said Mohamed ambaye naye pia alikuja kuchagiza kuhakikisha kilele kinakwenda Na pia kijana wake ambaye ni mchapakazi Engineer Hersi Said, shukran sana, na shukran kwa Taifa Gesi, Bwana Rostam Aziz ambaye alikuwepo kushuhudia wiki ya SportPesa, wiki ya Mwananchi inakwenda vizuri, na wadhamini wetu wengine, maji ya afya pia asanteni sana, na pia media official media partner ambayo ni Azam TV.
Hususan katika vitambulisho. Yaani mtu anatoka huku unakuja unamuita kwenye presi vizuri, lakini mwisho wa siku hii imekusaidia waandishi kuacha kulalamika na kwenda kupigwa pale kwenye mageti.
Na asante.
Kweli tumelibeba.
Ngoja msubiri.
Tumelibeba.
Ya, na tunashukuru sana kwa kweli.
Tumelibeba.
Kwanza mlikuwa wavumilivu, nikiri hilo, mmekuwa wavumilivu sana na mmetusaidia kwa kiasi kikubwa, na tutalifanyia kazi. Sema kulitokea changamoto kidogo ambayo ilibidi iwekwe sawa. Unajua kulikuwa kuna vitu viwili, kuna watu ambao tulifanya register ya press conference kama tatu hapa, kwa hiyo nilikuwa nayo yote, lakini bahati mbaya kuna wale ambao ni wa burudani tu, huwa hawahusiki na michezo. Kwa hiyo wale wakajaa uwanjani siku ile ya mwisho pale. Kwa hiyo changamoto ikawa kubwa mpaka kuanza kusort out. Lakini mtusamee, tutalifanyia kazi na naamini kuanzia siku zijazo itakuwa ni smooth, hakutakuwa na rabsha rabsha.
Mwamvuli, labda nitakujazia hapo kwa waandishi, japo mimi nakuwa si mtu ambaye ni miongoni mwa waathirika, lakini kwa sababu nimetokea huko, hususan nikiwa kwenye media nyingine, nafikiri ingekuwa vyema
Mwisho, kwa sababu watu wengine wanasema kuna watu wanakaa ofisini alafu wanataka kwenda kuona mpira siku ya Yanga, lakini vijana hao wanaofanya kazi yenyewe hii wenyewe ndio wanakaa nje.
hawapewi.
Mimi nawaona, mimi niliona juzi.
Bumbuli anajua kama mhariri ametoka huko anajua.
Kwa hiyo
Jambo zuri, jambo zuri.
Lakini nashukuru wale ambao walikuwa nje kwa kiasi kikubwa, nilikuwa nje mpaka saa 8 mchana, watu wengi sana nilikuja nilisimamia waliingia.
Subiri.
Ali clear.
Watu waliotoka Lindi sijui nini wote nilisaidia waliingia.
Kwa sababu hii ndio eneo lake
Yaani ni wachache sana ambao walinipigia simu saa 8 mchana, sio ametoka wapi amefika pale saa 8 na mimi tayari nilikuwa na
unless nataka kwa kumsaidia.
Na
shughuli nyingine ndani. Lakini naamini tumelipokea na tutalisort out kwa kiasi kikubwa. Kuna swali lingine?
kwa kuongezea hapo kwa Hasani, moja kati ya hiyo changamoto hiyo ni ile namna ambavyo attendance yetu imekuwa ni hafifu tunapokuja katika hapa kwenye presi zetu, lakini siku ya matukio tunapata attendance kubwa.
Tulitoa pasi 120 kwa orodha ile ambayo nilikuwa nayo kwa siku tatu, 120.
Yes. 120.
Lakini siku ile pale yani ziliisha na nikaendelea kudaiwa.
Hilo nalo neno. Hilo nalo neno.
Sawa.
Mi
Swali
Kwenye siku kama hiyo watu wanajitokeza.
naomba tuwaahidi kwamba tutajitahidi.
tuseme kwamba tumelipokea.
Tumechukua kama changamoto na tutafanyia kazi.
Changamoto. We'll make it happen inshallah.
Mimi nafikiri kwa hili jamani tumelipokea. Kama kuna maswali ili tuweze kuwahi.
Kwani kuna haja ya kugawa hizi? Sidhani. Sikiliza natosha.
Jamani, kuna hamna swali tena tumalizie.
Jamani, tumemaliza.
Haya, karibu. Samahani, karibu swali.
Subiri kwanza, subiri tukishamaliza ndio utatoa.
Karibu.
Nini?
Tumesema tutaitangaza.
Very soon enough tutaitangaza.
Tutatangaza ndani ya wiki hii.
Tumesema tuna hayo madeni matatu, tutatangaza kadri inavyokwenda.
Tutaanza kulipa deni moja baada ya jingine.
Swali nyingine pale kwa waandishi wa habari pia, muda mwingine wakati tunaingia unakuta mashabiki wamekaa ile eneo si la waandishi wa habari, lakini unakuta wamekaa lakini na hawataki kutoka. Sasa sijui mnakuwa usimamizi wenu, yani inabidi mlisimamie pale, kama ni sehemu ya waandishi wa habari, ya waandishi wa habari. Lakini unakuta tunakuja labda tunakuja ile kama siku ile watu wengi mashabiki wamewahi, unakuja saa 6 7 mashabiki wamekaa eneo la waandishi wa habari, hata watu tunakosa sehemu ya kukaa.
Kweli, tumeliona.
Na kama ni mwandishi pia, baada ya kulipokea unatakiwa uwahi eneo lako la kazi ili kupata habari.
Tumewahi, yani tumewahi na bado tunakuta hapo.
Rogers, una haja ya kubishana nao.
Tutakuwa tumesimamia tuliweka ile kamba, bahati mbaya walikata.
Unawambia tu hadi.
Kwa hiyo.